Mtume anaugua katika maradhi ambayo kwamba yatamuondosha duniani. Bilal ibn Rabah kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuwa desturi yake, anamtaka Mtume aje aswalishe. Mtume akanyanyua sauti akasema, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, amrisheni Abu Bakr aswalishe watu, siwezi, nimelemewa. Muru Aba Bakr falyusalli binnas, amrisheni Abu Bakar awe ni mwenye kuswalisha watu. Aliswalisha zaidi ya siku 10 kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaga dunia. Na sote twajua kama ilivyokuja kwenye sunna, nani anafaa kuwa imamu? Yaumu nnasa aqraum likitabillah. Mtume anasema anayefaa kuwa imam ni yule ambaye kwamba ni mjuzi wa Qur'an. Wakipatikana wawili watatu, wote ni wajuzi wa Qur'an, ataangaliwa a'lamuhum bisunna, yule ambaye kwamba amezidi wengine katika sunna. Mtume kumtanguliza Abu Bakar bila shaka inaonyesha alikuwa ni mjuzi wa Qur'an, alikuwa mahir katika kitabu cha Allah azza wa jalla.